Funika kichwa chako. Baba, muda wako umefika kwa ajili ya kuweza kulisikia neno lako. Tunapoenda kusikia neno lako siku ya leo, mkono wako tunaomba uende pamoja nasi tukasikie kile ambacho Mungu umekusudia. Katika jina la mwana wako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Uko tayari kwa siku ya leo? Msiniogopeshe kiasi siku. Tuko tayari? Na ninapenda niwaambieni, kanisa letu likiisha, hakikisha una makoti ya kutosha, kwa sababu litakuwa ni kanisa lenye AC kiyoyozi. Kwa hiyo ndani kutakuwa baridi sana. Kwa hiyo ninakupa taarifa mapema, usiseme baba hakusema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu la hatua, na wiki iliyopita tulianza tukasema ili mtu aweze kufika mbali anahitajika kuwa na vitu vitatu. Tunavikumbuka? Tulisema cha kwanza, nasikia, don't give up, usikate tamaa. Tukasema kwenye chochote unachokifanya hakikisha haukatishwi tamaa. Kama unataka kufika mbali, kuna sehemu Mungu amesema na wewe uweze kufika. Sio kwamba watu wa kukukatisha tamaa hawatakuwepo, watakuwepo wengi, lakini usikate tamaa. Na siku zote watu wanaokatisha tamaa hawaendi sehemu ambapo mtu hawaoni kule anapoenda. Sio kama naeleweka. Yaani kama wewe ni wa kawaida, hautasikiaga watu wanaoshindana na wewe. Ila ukianza kufanya vitu vya tofauti na watu waliokuzunguka, ugomvi, maneno, chuki ndipo zinapoanziaga. Ni kwa sababu adui anajua unapotaka kwenda na hutumia watu kusababisha usisogee. Kwa hiyo hautakiwi kufocus na maneno ya watu, unatakiwa kufocus na kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Watu wanasemaga sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sio sawa. Mungu afanyagi kitu katika wingi. Mungu anafanyaga kitu katika individually. Kwa sababu mahusiano ya mtu na Mungu hayapo katika wingi, yapo kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo watu 100 wanaweza wakawa opposite na wewe, lakini haimaanishi Mungu ameongea. Na mtu mmoja anaweza kalisimamia kusudi la nani? La Mungu. Kuna prophet mmoja anaitwa Mikaya. Sema Mikaya. Maprofeti wengine wote walimtabiria yule mfalme kwamba ukienda katika hii vita utashinda. Na wale walikuwa ni maprofeti. Lakini Mikaya akamwambia sio kweli, ukienda kwenye hiyo vita unafanya nini? Unashinda. Na Mikaya hakuwa nabii mkubwa, alikuwa nabii wa kawaida. Kulikuwa kuna major prophets waliotabiri wanamwambia mfalme nenda. Lakini Biblia ikienda nyuma anasema Mikaya akamwambia nalimuona na niliona pepo la uongo likija katika vinywa vya hawa manabii waweze kumdanganya mfalme. Kwa hiyo sio kweli wewe ukisimamia kweli ukawa kinyume na wengine kwamba wewe uko upande wa shetani na wale wako upande wa Mungu. Sio kila sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Hata shetani anaweza akawatumia wengi kupingana na kusudi la Mungu ambalo liko ndani ya mtu. Kwa hiyo uwe una roho ya utambuzi wa sauti, kujua anayeongea ni Mungu ama adui ama ni mwanadamu, kama unataka kusogea. Kitu cha pili tulisema msamaha, forgiveness. Hauwezi ukasogea kama una vinyongo umewashikilia watu ndani ya nafsi yako. Na hapa kuna tatizo. Tulikuwepo Ijumaa, nadhani tulikuwa tuna kitu kizuri, ila Mungu amenipa neema na leo tena nifundishe mahali hapa. Kama Kuwa na roho ya kusamehe ndani yako, kwanza maisha yako yanaweza yasifike, lakini kitu kizuri cha kimungu alichokikusudia kwako kinaweza kisitokee. Biblia inasema kipimo kile kile unachowapimia wenzako ndicho na wewe utakachopimiwa. Kiwango kile kile cha kusamehe ndicho kiwango kile kile Mungu atakusamehe na wewe. Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini sana linapokuja swala la kusamehe. Kitu cha tatu tulisema nini? Love, upendo. Hiyo tutaendelea Jumapili ijayo. Leo tunaingia kwenye forgiveness, kwenye msamaha. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo mlango wa 50 kuanzia mstari wa 15 nisome mpaka 17, au nisome mwenyewe. Mwanzo 50. Okay, nasoma Mwanzo 50 15 mpaka 17. Biblia inasema, tumefika wote? Tumefika wote? Mwanzo 50 mstari wa 15. Biblia inasema ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia, naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Biblia ya Kiingereza imetumia neno NIV, I ask you to forgive your brothers. Naomba, Biblia ya Kiswahili imetumia neno naomba uachilie ndugu zako. Mstari wa 17. Baada ya mzee Yakobo kufariki, ukisoma milango ya juu, familia ya Yakobo ilikuwepo tayari imehamia katika nchi ya Misri. Na walienda Misri wakapata hifadhi nzuri sana. Wakawa wanaishi sehemu waliopewa na mfalme Farao kwa sababu ya heshima ya Yusufu. Na familia ya mzee Yakobo iliishi vizuri. Iliishi vizuri kwa sababu Farao alimtendea mema Yusufu. Na kwa sababu Yusufu alikuwa ni mtu wa pili baada ya Farao. Sasa hivi tunaweza kusema labda ni waziri mkuu. Na nchi ya Misri ilifanikiwa kwa sababu Yusufu aliweza kutabiri ndoto, lakini aliweza kusimamia ndoto ya Farao iweze kutimia. Kuna vitu viwili. Unaweza ukaota ndoto na isitimie, na unaweza ukaota ndoto ikatimia. Unaweza ukasoma shule ukapata kazi, lakini unaweza ukasoma shule usipate kazi. Sicho kila unachokiona ni garanti kitokee. Matokeo hayasababishi uliyoyaota yaweze kutokea. Ila ulichokiota ili kitokee, ni lazima ulichokiota ukiweke katika utendaji. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona kule nyuma kuna jua watu wanapata shida. Mnaweza mkatoa viti vyenu mje kukaa upande huu. Kama mnachomwa sana na jua, msipate shida. Lakini kama mpo comfortable, sasa kama sio comfortable, leteni pangeni hapa viti. Msiumie. Kwa hiyo mzee Yakobo alipofariki, Yakobo alitoa neno akasema hivi, msinizike katika nchi ya Misri, ila nipelekeni Aliponunua babu yangu shamba la sisi kuzikwa, wakamrudisha Kanani, sehemu inaitwa Makpela, sehemu ambapo Abraham alinunua shamba mbele ya mlima wa Mamre. Mamre, yes. Kwa hiyo Biblia inasema ya Yusufu akaondoka na watu wengi sana, wakaenda kumzika Yakobo. Walipokuwa wanarudi, nisikilize kwa makini, kinga ya watoto wa mzee Yakobo ilikuwa ni Yakobo, kwa sababu wanajua tulichomfanya Yusufu. Yusufu ameshasahau, lakini ndugu zake hawasahau. Sikiza, ukimfanyia mtu ubaya ni rahisi kwa yule uliyemfanyia akakusahau, lakini wewe uliyemtendea mtu ubaya usahau. Ndio ubaya wa ubaya. Watu wa Simba msiendelee zaidi hapo. Ujue ukinitukana mimi au ukininia mimi mabaya, inawezekana mabaya yasitokee kwangu afu nisijue, au yakatokea nisijue kama wewe ulinipangia mabaya. Ila wewe uliyepanga baya unajua kabisa nilimpangia baya, na baya zaidi ulilompangia lisitokee, ndo unazidi kuumia zaidi. Yusufu yuko na mambo yake, ndugu zake wanakuja wanajitafuta, wanasema huyu Yusufu haiwezekani upendo anaotufanyia Yusufu akabaki vivi. Huyu kuna kitu anatutengenezea huyu. Ujue ushinde ubaya kwa wema, na kadiri unavyofanya mema ni kama unapalia. Paul ameandika Ni kama unampalia yule mtu nini? Makaa. Ni kama unamchimbia shimo. Hawa watu wamerudi. Swali nilokuwa najiuliza, waliingia Misri kwa sababu ya njaa, si ndio? Sasa hivi njaa haipo, kwa nini hawakukaa tena Kanani? Wamerudi nyumbani kwao, alafu wanaondoka tena kwao, wanaenda ugenini, hawataki kubaki wapi? Kanani. Means kuna lifestyle Yusufu aliintroduce kwao. Waliona kabisa hata tukae hapa miaka 100, lifestyle tuliokuwa tunaishi Misri hatuwezi kuipata hapa Kanani. Na mimi ninakuombea Mungu akakupe maisha na uwatendee wabaya wako vizuri mpaka waame kutoka kwao waje kukutafuta wakae na wewe. Sio kama naeleweka. Hakunaga mtu aliyekuaga anatenda mazuri akafilisika kwa sababu ya kutenda kwake mazuri. Hakunaga mtu anayesaidia watu akafilisika kwa sababu ya kusaidia watu fulani. Wema ni akiba ya baadaye ya maisha yako. Uje, kuna wengi hapa tunaishi kwa sababu ya favor za wazazi wetu, walikuwa wanatendea watu mambo mazuri kwenye maisha ya wao. Hiyo sadaka haisaulikage mbele za Mungu. Yaani najiuliza, Ruben, alafu Yusufu alikuwa mtoto wa pili kutoka mwisho, alikuwa ni mdogo kuliko kaka zake wote. The same, bado kaka hawatamani kukaa kwao, wanaenda kwa mdogo wao kukaa. Muda mwingine ukiona ndugu zako wanatamani kuja kukaa kwako, usiwe una maswali mengi. Wewe ni Yusufu katika hiyo familia, umechaguliwa. Wakikaa kwako wanasikia amani, wakikaa kwako wanasikia upendo, wakikaa kwako wanasikia favor, wakikaa kwako kuna vitu wanavipata, lakini wakikaa kwao kuna ukame unakuja kwenye maisha yao. Sasa na wewe ukijua una favor ya Mungu inatembea na wewe, usiwafukuze. Sio kama naeleweka. Wakumbatie, uwape maisha. Unajua shetani ametuhubiria sana uchoyo mpaka uchoyo umekuwa sehemu ya maisha yetu. We hate our siblings. Tunachukia ndugu zetu, hatutamani kuishi nao. Tunachukia ndugu zetu, hatutamani kuwasaidia. Sikiliza, kiwango chako kitabaki iko iko. Toa ili Mungu akupe zaidi. Fanyika mlango wa Mungu kupitisha baraka zake kwa wengine. Unapokuwa usaidii watu, unaziba ule mlango wa Mungu Usiweze kuteremka kwako. Na kwa sababu hiyo utakuwa unapata kiwango kile kile chakula cha siku, lakini hautakaa kuongezeka. Hello? Biblia inaendelea inasema, mstari wa 17, mwambieni Yusufu hivi, naomba uachilie. Kwa hiyo hilo neno mwambieni Yusufu hivi, wamekoti maneno ya Yakobo. Alafu Biblia inasema walipeleka messengers kwenda kuongea na Yusufu. Alafu wanakoti maneno ambayo Yusufu anatakiwa kuyasikia kutoka kwa babake. Yanasema hivi, uachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba uachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Hawa watu wamekaa na Yusufu miaka yote, lakini hawana uhakika kama Yusufu amewasamehe. Na Yusufu hakumbuki. Ila anaambiwa wasamehe, waachilie. Msamaha wowote, msamaha wote, kitu kikubwa ili tujue umesamehe, kuachilia watu ndani ya moyo. Ukiona unasema nimekusamehe, lakini ukianza kuongeza neno lakini, bado hujasamehe. Na ngoja niwaambieni, katika sehemu ngumu ya mwanadamu ni sehemu ya kusamehe. Yakobo anamwambia Yusufu, sikiliza nikwambie Yusufu, kama unataka kufika mbali, kuna siri nataka nikwambie Yusufu, siwaambii watoto wengine, ila wewe Yusufu, kuna sehemu na kuona unatakiwa kwenda, lakini ninamuona adui, kuna sehemu anataka kukuzuia usisogee. Anamwambia mwanae Yusufu, Yusufu, ukitaka kufika mbali, samehe ndugu zako waliokuuza, samehe ndugu zako waliotaka kukuua, msamehe Yuda aliyechukua fedha akakuuza wewe, wasamehe waliosema umekufa lakini haukufa, wasamehe. Unajua kusema neno samehe ni rahisi, lakini siku likitokea kwako ndo utajua ugumu wa kusamehe ukoje. Wakati Yakobo anamwambia Yusufu asamehe, yeye kwa mtoto wake Ruben, ukisoma mlango wa nyuma tu 49 mstari wa 3, anamlani. Anasema usiwe na ukuu tena, ulikipanda kitanda cha baba yako, nimeondoa nguvu zako. Ngoja nikusomee. Huyo huyo Yakobo 49 mstari wa 3, mstari wa 4, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipanda kitanda changu. Anaondoa. Mstari wa 3, Ruben, huu mzali wangu wa kwanza, nguvu zangu, malimbuko yangu na uzangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. The same Yakobo anayemwambia Yusufu samehe, the same alishindwa kumsamehe nani? Ruben. Badala ya kumpa baraka akampa nini? Laana. Lakini hapa hajafa ameandika statement, Yusufu samehe ndugu zako. Ni rahisi nikakwambia Beatrice samehe maadui zako, lakini ni ngumu kuiambia nafsi yangu, msamehe Denisi. Ujue ni rahisi ukamfariji mtu aliyefiwa, kumwambia pole, ni mpango wa nini? Wa Mungu. Ngoja siku ufiwe wewe na mtu wako wa karibu. Hayo maneno yanapitaga huku na kutokea huku. Yakobo anajua kuna sehemu nataka Yusufu afike, na nitakwambia ni kitu gani, lakini hiko kitu kimezuiliwa katika msamaha. Alafu Biblia inaendelea tena inasema hivi, ngoja nikuonyeshe mstari wa 17. Anasema hivi, maana walikutenda mabaya, sasa twakuomba uachilie kosa. Alafu Biblia inasema watumwa wa Mungu. Sijui kama umeona, the servant of God. Yaani watu waliotenda ubaya kwako, watu waliokusababishia machozi, watu waliokusababishia makosa, sio watu wa shetani. Ni watu wa Mungu.
Kwa hiyo yawezekana mimi pasta wako kuna siku nikakusababishia ulie machozi ambayo hujawahi kulia. Usinichukie ukasema mimi ni wa shetani, bado nitabaki mtumwa wa tuongee ukweli, waliokuumiza wengi si walokole. Na ngoja nikwambie, humu kanisani ni jamii hii. Tukishamaliza kunena kwa lugha tunarudi kuwa wanadamu wale wale. Tukishamaliza kuomba tunarudi kuwa wanadamu. Kwa hiyo yawezekana tusiende sawa sawa. Yawezekana ukaumizwa. Usiseme ile kanisa ni kanisa lenye mapepo. Yakobo anamwambia hivi, sikiliza, Ruben nimetoka kumlaani mlango uliopita, lakini pia bado ni mtoto wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Alinibakia mke wangu, lakini hapa simuiti mtoto wa shetani, ninamuita bado ni mtumwa wa Mungu. Ukijua kumtofautisha mtu kwamba mwanadamu ni nafsi, mwili na roho, hautawaita watu ni devil worshippers. Hautaita watu wanaabudu mashetani. Utajua akifanya mistake, utajua bado anampenda Mungu ndani yake, lakini kuna sehemu anatakiwa kusogea. Yusufu anasema hivi, maneno ya Yakobo anasema hivi, wasamehe ndugu zako kwa yale waliokufanyia. Alafu anasema kwa sababu pia hawa ni watumwa wa Mungu, ni wafanyakazi katika shamba la Bwana. Alafu baada ya Yusufu kusikia hivyo akalia, machozi akamtoka. Nataka tusogee mstari wa 18. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguuni wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akamwambia, msiogope, je, mimi ni badala ya Mungu? Wakaona Yusufu hajasema kitu, hajajibu swali lolote. Wakarudi mara pili, wakamlilia kwenye miguu yao, tusamehe Yusufu, tusamehe. Nilikuwa nawaza nasema, labda Yusufu alikuwa anaangalia anasema ngoja kwanza na nyinyi kwanza mpate cha mtema kuni. Sikiza, muda mwingine mtu ukimwona amenyenyekea kwako msamehe kwa haraka. Ujue hakunaga jambo gumu kama umemtendea mtu kosa alafu huyo jamaa aongee na wewe na unajua amejua umemfanyia nini. Watu ambao wako kwenye ndoa wananijua. Yaani unajua kabisa huyu baba nimemkosea. Alafu unaandaa chai anakunywa, hela anakuachia. Mme wangu tuongee, sema usiwe na shida mke wangu, tutaongea. Unashangaa wiki imepita, baba asemi chochote. Hakunaga wakati mgumu kama huo. Nikimkoseaga mke wangu najaribu kujichezesha pale, najichekesha chekesha. Umemaliza? Unajaribu kutafuta chokochoko ili maneno yafanye nini? Sasa watoto wa Yakobo wanajaribu kutaka kusikia kilichopo kwa nani? Kwa Yusufu. Alafu Yusufu hasemi nao chochote, anakaa kimya. Wameenda wameongea mara kwanza, wametuma watu kimya, wamekuja kumshika miguu kimya. Hakuna tocha kubwa kama hiyo. Mstari wa 20 anasema hivi, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Yusufu alivyokuwa analia, hakulia kwa sababu ya uchungu wa ndugu zake. Narudia tena. Kulia kwa Yusufu kwenye mstari wa 17, hakulia kwa sababu anayakumbuka mabaya waliomtendea. Ila Yusufu analia, anawaangalia, anasema I wish mngeona kitu kilichokuwa kinafanyika rohoni, msinge kuja kuniomba msamaha. Yusufu anasema hivi, ninyi ni mtaji wa mimi kuwa waziri mkuu.
Mabaya yenu mlionitendea, kama msingenitendea hayo mabaya, nisingekaa kwenye nafasi ambayo nimekaa. Kama msingenichukia mkanipenda, yawezekana leo hii tungekuwa tunakufa katika nchi ya Kanani kwa sababu njaa ilitokea. Lakini mlichokuwa mnakifanya, mlikuwa mnanipiga teke nisogee kwenye destiny niliyotakiwa kufika. Kunichukia kwenu kulisababisha kitu cha kimungu ndani yangu kiweze kuwaka ndani yangu. Kunifukuza kwenu kulisababisha niweze kusogea kuwa karibu na Farao. Kunikataa kwenu kulisababisha niweze kwenda zaidi karibu na Farao. Ngoja nikwambie, kuteswa kwako na hiyo familia uliokuwa unaishi haikuwa kosa. Kwa Mungu ilikuwa ni njia uweze kufika kwenye destiny yako sasa hivi. Kuchapwa kwako na baba akiwa mkali ili uweze kusoma, ni kwa sababu leo hii umeweza kuwa director kwenye shirika fulani. Kama baba asingekuwa mkali kwako, yawezekana usingefaulu darasa la 7. Yaani leo baadaye utaona mabaya yote hayakuwa mabaya, yalikuwa ni njia ya wewe kufika kwenye mazuri yako ambayo unayo sasa hivi. Warumi 8:28 anasema hivi, all things work together, si ndio? For good for those who love God. Tafsiri ya Kiswahili inasemaje? Nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Ila napenda translation ya Kiingereza inasema hivi, and we all know all things work together. Vitu vyote vizuri na vibaya vinakuwa blended, vinashikamana kwa ajili ya wewe mtoto wa Mungu kusogea, kwa sababu Mungu amekusudia kwako mazuri. All things work together. All evil and good work together because you are the child of God. Watoto wa Mungu hawajakusudiwa mazuri tu. Watoto wa Mungu wamekusudiwa mabaya pia, ili waweze kufika kule Mungu anapotaka kufika. Yes, Yusufu alikuwa anapewa chakula, alipendwa na baba yake, lakini kama angetendewa mazuri peke yake, kuna sehemu asingefika. Kwa hiyo lisingetimia neno ambalo Paulo anasema all work together, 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 lisingetimia. Mambo yote yanafanyika kwa pamoja, lisingetimia. Kwa sababu Mungu akusogeze, anahitaji kuona kicheko, lakini pia anahitaji kuona machozi yako. Ujue mtu akisema ngoja tuone, afu kalisikia kuna watu wanasema ngoja tuone, ndio itakayokusababishia kufanya kazi kwa bidii ili uapprove kwamba ile ngoja kuona kwao haitaka kutokea. Sio kama unanielewa. Watu wakiwa wanakusifia kila siku, kuna ile reluctant inakuwepo, ile kuridhika. Si unajiona wewe ndo kila kitu, si ndio? Haikupi chachu ya kufanya nini? Ya kusogea. Lakini watu wakasema, ngoja tumuone. Anasomaga yeye, wamesoma watu hapa wako wapi? Itakusababishia ukiwaza maneno yao unasema nikifeli hapa mtaani sikai. Ngoja tuone watoto wake. Naye ana watoto, sisi tumezaa bwana. Hilo neno mama ukilisikia unajua kabisa, kuna aibu inakuja nisipowakazania watoto wangu. Utaamka usiku na mchana watoto wako wasome kwa bidii, kwa sababu unajua kuna aibu imetangulia inasubiri muda itokee kwenye maisha yako. Nilikuwa namwaga mke wangu anajua. Wakati Daddy Bella ndo ameniita kuwa disciple, kuna watu wakamwambia sisi tunakupa miezi, huyo ji lazima umrudishe. Niliposikia nilisikia yani nilisikia nini?
Uchungu sana. Nikamwambia kweli Mungu, inawezekana mimi naharibu, lakini sasa hivi nisiharibu kwa sababu watu wameniwekea nini? Mipaka. Tulivyokuja Dodoma, kuna watu wanasema tuone huyu azidi apite hata nini? Hata mwaka amalize. Yaani kitendo cha kusema sifiki hata mwaka ndio kitendo kinachosema silali usiku kucha. Yaani nitaomba kufanya, tutafanya, mwaka umeisha. Huu mwaka ngapi sasa hivi? Tunaenda ngapi? Kuna watu wametucholea mipaka. Walisema ngoja tuone kile kikanisa kama kitakuwa. Na sisi tunaambia ngojeni muone. Wanatucholea nini? Mipaka. Mkiona ninafurahi nacheza, nikiona kitu kinachotokea ni kwa sababu kuna kitu kinapiga kelele nyuma. Na kinasababisha kwa mali zetu na nguvu zetu tuweze kusogea. Wasipotusema mabaya hatutasogea, tutajiona tumefika. Ngoja nikwambie, unawahitaji maadui zaidi ili uweze kusogea. Kuna mwimbaji mmoja alisema, ili nisogee nahitaji marafiki, ili nisogee zaidi nahitaji nini? Nahitaji maadui. Sikiza, maadui zako ni chachu yako ya wewe kuweza kusogea mbele zaidi. Ndio maana Daudi anasema hivi, Bwana huandaa meza mbele ya watesi wangu, sio mbele ya ndugu zangu. Watesi wanakuja kutesti chakula. Watesi wanakuja kutesti chakula. Nimekaa vizuri? Watesi wanakuja kutesti chakula, waseme chakula cha Daudi kina chumvi. Alafu wanashindwa kujua kwamba katika chakula wanachokuja kutesti sio Daudi amekiandaa, ila ni Mungu amekiandaa kuwathibitishia kwamba mapishi ya Daudi ni mapishi bora kuliko chakula chochote ambacho mshawahi kula. Wabaya ni rahisi kukutangaza mabaya, lakini wabaya hao hao ni rahisi kukutangaza mema pale wanapoona umesogea kuliko wao. Kwenye Luka Yesu anasema hivi, Baba wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Ushawahi kufikiria Yesu yuko msalabani, amepigwa, amechapwa, amechanwachanwa, ametobolewa misumari, alafu hafiki kuambia Baba wasababishie wawe vipofu, wasababishie watoto wao wasafe kama mimi. Sikiliza maneno Yesu anayotoa. Baba wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Swali la kujiuliza, hawajui kweli? Hawajui walikuwa wanalitenda? Hivi wewe umekusudia mabaya kwangu, hujui unachokitaka? Hello? Msiwe kimya sana. Ni kwamba inaingia ama haujui ninapoelekea? Sijawazoea kiasi hiki. Yesu anasema hivi, Baba wasamehe. Ngoja nisome mstari. Ni Luka ngapi? Luka 23:34. Yesu akasema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa vazi lake wakipiga kura. Maana yake anasema nini Yesu? Yesu anasema hivi, laiti wangejua wanachokifanya ni sahihi kuliko kile ambacho hawajakifanya. Yaani kunitesa mimi ni kitu sahihi wanachokifanya ili kusudi lako Mungu liweze kutimia. Ndio maana anasema hawajui wanalolifanya, wanachokifanya ili mimi niweze kusogea. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Mungu wasamehe. Wale waliomchoma anawaombea Yesu yeye msamaha. Kwa sababu anajua kama wasingemchoma damu yake isingemwagika, yeye asingekufa, yeye asingefufuka, asingeenda kuzimu, tusingekuwa na ushindi ambao tunao siku ya leo. Kwa hiyo Yesu anajaribu kuonyesha kwamba kuna watu watakusudiwa kwenye maisha yako, watakutendea mabaya. Unachotakiwa kukifanya ni kuwaombea, sio wao wakaombe msamaha. Wewe utangaze msamaha, kwa sababu kufanya kwao hivyo kuna kusogeza wewe kufika kwenye destiny yako. Nasema yani baada ya ibada ya leo utawapenda maadui zako wote, kwa sababu bila wao kuwepo usingefika hapa ulipo. Bila mabaya yao inawezekana usingesogea kufika hapa ulipo. Anasema Baba Wasamee wote. Wale Warumi walionichapa sawa, Yuda msamee. Wote waliokusudia mabaya kwangu walitegemea nipate mabaya, lakini Mungu umeyageuza kuwa mazuri kwangu. Unajua kuna mtu inawezekana umepelekwa kwa mganga ulogwe. Ulogwe. Siku tatu hujaenda kazini. Adui anajua ama yule mtu anajua amekusababishia usiende kazini na usipate trip. Lakini Mungu aliona, acha amloge akae nyumbani kwa sababu mtoto wangu anisikii. Inawezekana ungesenda siku ya pili kazini, kulikuwa kuna ajali mbaya inatokea. Kwa hiyo umekosa safari kwa sababu ulikuwa unakumbwa na tumbo. Na huyu kuumwa kwa tumbo kuna mtu alienda kukuloga. Lakini kulikuwa kuna kifo kilikuwa kimewekwa njiani. Kuumwa kwako tumbo kumesababishia usife. Ndio maana ukiamka usiku unaweza ukasema tu Mungu asante. Ndio maana Biblia inasema shukuruni katika kila jambo. Uje ni vile Mungu hajatufungua macho tuone vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho. Lakini ungejua namna ambavyo Mungu anachezesha karata zako, ungemsifu Mungu kila siku kwa vigelegele. All things work together for those who love what? Who love God. Sikiza, kama unamwamini Mungu na unampenda Mungu, chochote kinachotokea kwenye maisha yako sio bahati mbaya. Kimekusudiwa kitokee kwa sababu kuna sehemu unaenda. Ngoja nikwambie, sasa hivi ukifika ndipo utajua shangazi yako alikuwa mkali kwako kwa sababu gani. Mimi mama yangu alikuwa mkali. Nitamleta siku moja hapa. Mama yangu alikuwa mkali na ndugu yangu yuko hapa. Katika watoto watukutu ni mimi. Najijuaga nilikuwa mtukutu. Ninaonekana. Lakini kuna siku nilikuwa naongea na ndugu yangu nikamwambia, laiti mama singekuwa mkali kwangu na kunichapa kiasi kile, hivi ni nyumba gani ingenivumilia na hizi tabia zangu? Polite rafiki yangu tu. Tumekuwa naye sana, ananijua. Eti Polite. Ongea kweli. Ananijua Polite kabla sijawa mtumishi. Ananijua. Napokaa nasema mama asante kwa ile fimbo za nyaya za umeme ulizokuwa unanichapa nazo. Mama yangu kwa yani nilikuwa najua nani mama na kana kimachale. Kwa sababu kuna chuma ikiwa karibu hapo anakurushia. Nilikuwa najua kabisa nikiharibu ni bora nikimbilie kwa baba. Lakini sio mama. Means kama baba ananifavor kiasi kile na mama sio mkali, kuna sehemu baba alikuwa anifikishi. Ila nilikuwa najua nikikosea baba, nani mama, kuna kipigo nitakipata. Kwa wakati ule ukiniambia kati ya baba na mama unamchukia nani? Ni rahisi kusema nani? Mama, kwa sababu mama hanipi ninachokitaka. Ila mama alikuwa anailinda future yangu inayokuja niwe nani. Leo hii inaonekana wa maana ni kwa sababu mama alinichapa ilivyotakiwa. Alinisisitiza kusoma nikaweza kusogea. Yusufu anaambiwa tusamee tulikutenda mabaya. Analia sio kwa sababu anakumbuka machungu. Anajua you guys, you don't know what you did to me. Mabaya yenu yalikuwa ni njia yangu ya kufika nilipofika. Anasema si anasema hivyo mstari wa 20. Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Maana yake laiti asingepitia hayo, kulikuwa kuna taifa linaangamia. Na Yusufu alishawasamehe siku nyingi sana ndugu zake, ila wao hawakujua. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 12 mstari wa 7, Paulo kuna kitu anakiandika. Wakorintho wa pili, andika. Wakorintho wa pili 12:7. Anasema hivi: na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, Mjumbe wa shetani ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Ngoja nisome Wakorinto wa pili, Korinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili 12:17. 7. Anasema mstari wa 8, kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifu udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Sikiza, Paulo anasema hivi, na makusudi nisipate kujivuna. Yaani Mungu alimuona Paulo na Mungu akaweka revelation ya neno lake kupita kiasi. Alo, nifuatilie. Mungu alikiona kitu kizuri ndani ya nani? Ya Paulo, na alikiweka iko kitu kwa Paulo. Paulo akawa akisimama anasema, kama kuomba naomba zaidi yenu nyote. Kama kufunga nafunga zaidi yenu. Imagine mtu anajivuna kiasi hiko. Kuna sehemu alifika akamwambia Petro, we Petro mnafiki mkubwa wewe. Unakumbuka mstari? Kuna sehemu alikuwa yeye na Petro, ilitumika neno Yafa. Hivi jina lingine la Petro ni Kefa. Walienda sehemu kwa Galatia nadhani. Walipokuwa kabla wanafunzi wengine hawajafika, walipokuwa na Petro walikula vyakula vile ambavyo vinaitwa ni najisi, ndio? Walikula. Walipokuja wanafunzi, Petro akakataa, akajitenga. Paulo akakasirika, akamuita, we mnafiki mkubwa. Mnafiki mkubwa, mtu ambaye Yesu anasema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Huyo Yesu anamwambia Petro, Petro, lisha kondoo zangu. Hakumwambia po, anamwambia Petro, Petro, lisha kondoo zangu. Petro anakuja, Paulo anakuja anamwambia mnafiki mkubwa wewe. Sijawahi kumwona mtu mnafiki kama wewe duniani. The same Yesu aliyemuita Petro, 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 chunga kondoo zangu. Ni kwa sababu gani? Likija Paulo anasema kama kwa elimu ya Mafarisayo, kama kwa elimu mimi ni Farisayo. Anajivuna. Mungu akamwangalia akasema, mtoto wangu kuna sehemu anatakiwa kufika, lakini kwa tabia hii ya majivuno afiki. Sikiza, Biblia inasema hivi, Mungu akauleta mwiba ili atakaponyanyuka tu mwiba unajionyesha. Unajua mwiba aliwekewa udhaifu. Akisema mimi namjua Mungu, mbona we ni mgonjwa na unaombea watu, jiombee we pona. Kwa hiyo akampa kisago asiwaseme wengine, atulie. Lakini Mungu ameruhusu ili mtoto wake asiwe na majivuno, alifikie kusudi ambalo Mungu amelitarajia kulitokea kwenye maisha yake. Mwiba anaweza akawa pasta wako. Yaani kila ukija mimi, yani nikikuona naghadhabika humu ndani. Huyu naye atoke tu, anafanya nini hapa reality? Kumbe Mungu amekusudia kuna kanisa unatakiwa kupata breakthrough. Ila hutaki kutoka wapi? Usiogope kusema reality. Hutaki kutoka wapi? Wewe kuna mkaka unampenda. Mungu akikwambia, yani mwanangu utakuja kuwa teja baadaye. Kwa hiyo Mungu anachokifanya yule kaka, yani ukijitokeza tu hivi umejipulizia marashi, utasema da, hivi mara mwisho kuoga lini wewe? Unajiuliza huyu kaka mimi nimenunua perfume ya 500,000 ananiambia maneno kama haya. Mtu gani appreciate manukato yangu ya gharama? Mtu gani hajawahi kunitoa date? Mtu gani kila siku kunisema mimi ni mvivu? Sikiliza, Mungu ameweka mwiba ukutese ili utoke hapo ulipo, usije kuwa teja miaka 10 mbele. Leo amen ni chache. Mtu amesema vifurahishe.
Sikiza. Anasema na nilipewa mwiba. Na nilipewa mwiba. Means kila akiuona mwiba hajivuni tena. Anasema Mungu, ninahitaji neema yako. Ninahitaji neema yako ili niweze kusogea. Kuna watu wamekuwa ni mwiba kwenye maisha yetu. Swala sio kutuumiza tufe. Mwiba uliokuwepo kwa Paulo haukuwahi kumuua huo mwiba, ila ulikuwa unamtesa. Na kila ukimtesa anahitaji neema ya Mungu zaidi ili ule mwiba usilete madhara kwake. Kuna miiba imeachiliwa. Swala ni kukushepu tabia yako ili ufike kule Mungu anapotaka. Kuna miiba imeachiliwa ya ukali na bosi wako ili uwe mfanyakazi bora, kwa sababu miaka 5 mbele kuna promotion imeandaliwa kwako. Bosi huyo asipokuwa mkali kusema ripoti kwa wakati, usilale, ufanye kazi kwa bidii, ile nafasi utaikosa. Ila sasa hivi ni rahisi ukamchukia huyu bosi, ni rahisi ukachukia huyu mwiba, lakini huyu mwiba umeachiliwa ili ile nafasi asije akapewa mwingine, upewe wewe. Paulo alipojua akasema, nitajivuna katika udhaifu wangu. Nitajivuna. Shangazi anipendi, mimi nitampenda zaidi, kwa sababu nimejua anatumika ili niweze kufika kule napotakiwa kufika. I'm telling you, katika maombi unatakiwa kuomba, kati ya wengi wanaokupenda na wengi wanaokuchukia, omba wengi wanaokuchukia waongezeke. Wanaokuchukia wengi ni kama wanachochea kile kitu cha kimungu kwako kiweze kutokea kwa haraka. Na kwa sababu hiyo hautakuwa na maadui. Yeyote atakayejitokeza kwako utaona huyu ameletwa kwa sababu natakiwa kusogea. Kwa hiyo hautamchukia, ila utakuwa unamwombea Mungu msamehe, kwa sababu hajui alitendalo. Light angekuwa analijua kusudi lako lisingetimia, kwa sababu angenitreat vizuri, na kwa sababu amenitreat vizuri kusudi lako haliwezi kutimia. Paulo anasema, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Kila ninayapoona mabaya yanatendeka, kila ninapoona mtu ananitendea vibaya, ndipo ninapopata nguvu ya kuendelea. Swala la kujiuliza, ukitendewa baya unaliweka moyoni ama unarudi madhabahuni kumshukuru Mungu? Watu wakikutukana, watu wakikusema na unajua kabisa hujafanya iko kitendo, nini kinachokuja? Unawaombea kufa. Kuna mwanangu anasema status kwanza watakoma. Nini kinachokuja? Sikiliza. Maturity ya mtu ya kiroho haipo katika kuomba, ila ipo katika kuhandle changamoto zinapotokea. Narudia tena, maturity ya mtu katika ulimwengu wa roho haipo katika kuomba, ila ipo katika kuhimili changamoto zinapotokea. Unapoambiwa wewe ni tasa, unatoka na kuanza kumlaani aliyekuambia wewe ni tasa. Mwenye neno anarudi anasema, hata Hana hakuwa amezaa, hata Elizabeth alizaa akiwa mzee, hata Sara alipata mtoto akiwa mzee. Unarudi tena unasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kuna nguvu iko ndani yangu itaniwezesha kupata mtoto. Haijalishi sasa hivi ni tasa, haijalishi sasa hivi sijazaa, lakini nina reference ya watu kwenye Biblia walikuwa matasa. Mama yake Samson aliitwa tasa, lakini alikuja akapata mtoto.
The same kama mimi tumbo langu limekataa sasa hivi, iko siku nitapata. Haijalishi wananicheka kina Penina kiasi gani, lakini ninachokijua tumbo langu litapata mtoto.
Amen.
Maturity ya mtu aliyokoka haipo katika kuomba, ipo katika kutatua changamoto zinazomjia. Watoto wako wakiwa wanafeli shuleni, unaanza na kwenda na kutafuta msaada kwenye status. Jamani, watoto wangu wanakuwaga wa mwisho kila siku darasani, mtu mwenye msaada. Biblia inasemaje? Watoto wangu watakuwa vichwa wala hawatakuwa mkia. Mpaka imesema watakuwa vichwa, maanake kuna muda walikuwaga mikia. Yaani Biblia haiwezi kusema tu mikia na vichwa kama huyu mtu hajapita kwenye process. Kwa hiyo unajua kabisa kitu kinachohitajika ni kudeclare, mwanangu utakuwa kichwa. Mwanangu wewe una akili. Kuna siku utaongoza darasa lako. Kuna siku utakuwa wa kwanza. Kuna siku utafaulu. Kuna siku utaenda. Kuna hayo maneno unayomwambia mtoto kila siku, anaanza kutoka kwenye mkia, amefika kwenye magoti. Ametoka kwenye magoti, amefika kwenye mapaja. Ametoka kwenye mapaja, amefika kwenye kiuno. Kwenye kiuno anazunguka we. Ila kuna siku atakuja kuwa wapi? Kichwa. Maturity ya mtoto wa Mungu haipo katika kuomba, ipo katika kutatua changamoto. Na unatatuaje changamoto? Kama una knowledge ya Mungu ndani yako, na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa nyimbo na zaburi, huku mkimwimbia Bwana mioyoni mwenu. Wakisema hauwezi kusogea, unasema Bwana amenifanyia nafasi, Bwana ameongeza hatua zangu, popote nitakapokanyaga amenipa, popote nyayo zangu zitakapokanyaga amenipa. Unakuwa una neno la kuback up maneno yao. Ukiona huwezi kusamehe, unaenda kwenye Mathayo, anasema no, Mathayo, Luka, samehe 7 mara 70. Kwa kila anayekukaza anasema nimekusamehe. Akirudi tena kesho, nimekusamehe. Kesho kutwa tena nimekusamehe. Kwa sababu gani? Yesu alisema, Petro anamuuliza, je, Mungu Yesu tusamehe mara ngapi? 7. Anasema sio 7 tu, weka 7 mara 70. Kiwango kisichoisha. Do you have the backup to back up your challenge? Unajua ubaya? We know how to pray, but we don't know how to pray right. Narudia tena, tunajua kuomba lakini hatujui kuomba sahihi. Maombi yoyote yasiyokuwa na backup ya neno la Mungu ni makelele kwa Mungu. Yusufu akalia walipoongea naye. Analia, anasema mliyakusudia mabaya, ila Bwana ameyabadilisha kuwa mema. Mlinikusudia nife, ila Bwana amenipa uwaziri. Mlinikusudia nipotee, ila Bwana amekusudia niwasaidie. Mlinikusudia nikae chini, ila Bwana ameniweka juu. Ni kwa sababu ya struggle zangu, ni kwa sababu ya mlionitendea ndio amenifikisha hapa. Mstari wa 21. Mwanzo wa 50:21 anasema hivi: basi sasa msiogope, mimi nitawalisha watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vyema. 21 anasema basi sasa msiogope, mimi nitawalisha watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vyema. Alafu nasema mstari wa 22, akakaa Yusufu katika Misri yeye na nyumba yake, akaishi Yusufu miaka 110. The same waliokuwa wanalia, waliomkosea, anawafuata. Anasema usiogope, Usiogope. Alitaka kumuua, anamwambia nimekusamehe, usiogope, sitakuua. Alisababishia afukuzwe kazi, anamwambia sikiliza, sitaenda kumwambia bosi ufukuzwe kazi kwa sababu wewe ndio ulitengeneza ile fraud ionekane mimi nimefanya. Aliyemchongea anamwambia be at peace. Kwa sababu hujui ulichokifanya kimenisogeza wapi. Sikiza, ukitoka leo wote waliokutendea mabaya, nenda katangaze msamaha mbele yao. Waambie nimekusamehe kwa yote ulionifanyia. Sitakutendea mabaya tena. Wewe ni rafiki yangu. I love you. Biblia inasema akafanya nini? Mstari 21. Tusome wote. Akasema sikiliza, mimi nitawapeni maisha. Ukijua kuna mtu alitumika kwenye maisha yako, alikuwa mbaya kwenye maisha yako na wewe umefika. Ukitoka leo kama huwezi kufanya chochote, mnunulie sukari. Mwambie nimekununulia sukari, upike chai unywe. Bila kumwambia ni nini. Anasema mimi nitawalisha. Yusufu anasema mimi nitawalisha. Yaani maana yake msifanye chochote, natakiwa niwalipe mimi. Yaani mimi ndo natakiwa niwalipe kwa sababu ninyi ni sababu ya mimi kupata vyote. Kwa hiyo hamtakiwi kufanya kazi, hamtakiwi kulima, hamtakiwi kufanya chochote, ila mimi natakiwa niwalipe ninyi. Wabaya wake anawalipa. Ni kwa sababu gani? Alijua siri, wabaya wangu hawakuwa wabaya, ilikuwa ni njia ya Mungu mimi kupata mazuri. Baba yako ni mkali kwa sababu baba yako anataka uje kuwa na maisha bora zaidi. Ukiwa na maisha bora, mkumbuke baba yako alikuwa mkali. Mnunulie suti. Afu mwambie baba, kila mwezi nitakuwa nakutumia 50,000. Uwe unakunywa soda. Ukiwa unakunywa soda, sema kuna mtoto wangu yuko mjini ananilisha kila siku. Mabaya waliotutendeaga watu tunatamani wao wafanye wawe na mabaya zaidi. Marabuku. Yaani ukisikia naumwa unasema Mungu ameanza kumlipa yale aliyonifanya nini? Huyo sio Mungu. Nataka nikwambie huyo sio Mungu. Yaani Mungu haji contradict, anasema samehe. Alafu leo hii amlipe mabaya. Huyo sio Mungu. Yusufu anasema nitawalisha, nitawasomesha, nitawapa hifadhi watoto wenu kwa mabaya baba zenu walionitendea. Yaani hakika anasema baba yako alinitendea mabaya, ila ninampenda baba yako kwa sababu ya mabaya yake. Mabaya yake yamenisababisha nifike hapa yalipo. Nani anaweza akapata huo ujasiri? Hawezi kuambia baba yako alikuwa ananichapa, lakini ninamshukuru baba yako kunichapa kwake, kuwa na hasira na mimi, leo hii niko hapa nilipo. Nani anaweza? Kuna mtu ninavyoongea hapa moyo unawaka. Pasa maliza ibada nitoke. Somo la leo sio la kwangu hili. Nipo kuchokonoa moyo. Alafu Biblia anasema hivi, Yusufu akaishi miaka 110. Waliomtendea mabaya wote hawakuishi muda mrefu kama yeye alioishi. Aliishi muda mrefu kwa sababu alitoa mema kwao. Kadiri unavyofanya mazuri kwa wengine waliokuudhi, Mungu anakuzidishia zaidi wewe. Biblia inasema hivi, Yusufu akaona watoto wa wajukuu zake. Akuona watoto wa Manase, anawataja na watoto wa watoto wa watoto wao. Yusufu aliweza kuwaona. Biblia inasema walizaliwa katika magoti yake. Biblia inasema kizazi cha tatu cha nani? Cha Efraim. Wana wa Makiri. Makiri ni mtoto wa Manase. Yes. Kizazi cha tatu anakiona. Ni kwa sababu gani? Hakuweka vitu moyoni. Sikiliza, ukitaka kufa mapema, jaza watu ndani. Ukitaka kufa mapema, weka matatizo ya watu. Leo shangazi amekukera, mweke. Kesho boyfriend, mweke. Kesho kutwa mjomba, mweke.
Kuna muda moyo utashindwa kupumua, utaondoka. Mwanaume anaishi miaka 110, anaona uzao na uzao na uzao wa watoto wake. Ni kwa sababu alitangaza msamaha. Ukisoma Kutoka 5:1, Kutoka 5:1, Biblia inasema Musa na Farao wakaingia, Musa na Haruni wakaingia kwa Farao. Wakasema, wape watu wangu ruhusa, let my people go. Ili wakafanya nini? Ili wakanifanyie sikukuu jangwani. Biblia ya Kiingereza imetumia neno feast. In the wilderness. Let my people go so they can do a feast in the wilderness. Achilia watu wangu. Mizi kuna namna wameshikiliwa watoto wa Mungu, wanashindwa kuachiliwa. Kuna sikukuu inakusubiria, lakini kuna vitu umevishikilia. Kuna mema yameandaliwa, lakini kuna kitu kimekushikilia katika moyo wako. Unasema mimi siwezi kumsamehe baba maisha yangu yote. Listen, kadri unavyochelewa kuna sikukuu inacheleweshwa kwako. Kuna mema ambayo unatakiwa kuyapata, huwezi kuyapata. Let my people go. Let go. Iko ambacho kiko ndani ya moyo wako, kiachilie kitoke. Unasema baba hujui nilibakwa nikiwa mtoto. Sikiliza, let it go. Kwa sababu kadri kinavyoshikilia utashindwa kutoka Misri, utashindwa kupiga hatua hapo ulipo, utashindwa kutoka katika utawala wa Farao. Farao anachokitafuta ni kuzidi kukushikilia, na kwa sababu ya kisasi kilichopo ndani yako. Unasema baba hujui namna ambavyo niliteswaga, angalia hizi alama. Yes, kila mtu ana alama kwenye maisha yake. Ya kwako inaonekana, lakini kuna wengine wana alama kwenye mioyo yao. Kila wakimwona baba yake mkubwa kuna picha inajengeka kwake. Let it go. Let it go. Let it go. Kwa sababu bila kuachilia kuna sehemu usogee. Achilia watu wangu. Achilia watu wangu. Achilia kilichopo ndani yako. Na ni nafsi iliyokamatika ambayo inakuletea kumbukumbu ya vitu vibaya vilivyowahi kutokea. Lakini ngoja nikwambie, usivione vibaya. Ona kuna sikukuu ya kwenda kumfanyia Bwana jangwani. Ona kuna jambo zuri linalotakiwa kwenda kutokea miaka 3 mbele. Kinachokuzuia lisitokee ni kwa sababu kuna kitu kimekushikilia ndani yako. Yeremia anasemaje? Nami nitayaponya majeraha yenu na kukurudishia afya. I will restore your health and I will heal. And I will heal. Nitakuponya na hayo majeraha, lakini nitakurudishia afya yako. Yeremia nadhani 30. Yupo anayesababisha uweze kupona. Yuko anayesababisha moyo wako uweze kupona. Yuko anayetaka kukurudishia afya, lakini nataka nikwambie, kama haujatangaza msamaha, kuna sehemu hutaweza kusogea. Let my people go. Let them go. Achia hiyo hasira itoke. Achia huo uchungu utoke. Achia hayo manyanyaso ndani yako yatoke. Tangaza msamaha. Mwambie Mungu, leo natangaza msamaha. Na tukienda kuomba, wataje kwa majina, fulani nimemsamehe. Nafuta katika ulimwengu wa roho. Sina kinyongo naye tena. Sina kisasi naye tena. Sio kwa sababu yake. Msamaha sio kwa sababu ya yule uliyemsamehe, ni kwa sababu yako. Usiposamehe, kuna vitu utasamehewa. Hatusamehi kwa sababu ya show off, tunasamehe kwa sababu tunahitaji kusogea sehemu.
Sikiza, wakati Musa anatoka Misri, amefukuzwa, anatafuta kuuawa, alipotoka alikuwa na hasira, alikuwa na kinyongo na watu wake, kwa sababu alikuwa anawasaidia Waisraeli, akamuua Misri kwa sababu ya Israeli. Israeli huyu huyu akaenda kumsemea kwamba kuna Mwisraeli mwenzetu anaitwa Musa amemuua Misri. Yeye alikuwa anajua anafanya kwa upendo, alafu wakageuka kumletea kisasi. Mwishowe anakimbia anaenda utumwani, ni kwa sababu mauti ilikuwa inamtafuta. Wakati anaangalia yote hayo yanafanyika, yeye akijua anamkimbia Farao, kumbe Mungu ametengeneza njia ya yeye kwenda kukutana naye katika mlima Horebu. The only way ili Musa aondoke sehemu ambapo Mungu hataki akae akakutane naye ni kumnyanyua mtu ambaye ni ndugu yake aseme mabaya juu yake. Hata wewe ndugu zako wanaokusema mabaya, wanaofanya vibaya, ni kwa sababu kuna sehemu Mungu anataka kukutana na wewe. Wanatumika kama njia. Forgive them. Alipofika mlima Horebu, kitu cha kwanza Mungu anamwambia, remove your shoes. Remove, ondoa viatu vyako. Vua viatu vyako. Vua hasira yako. Vua kiburi chako. Vua yote ambayo umeweka kwenye moyo ambayo yanakunyanyasa. Tangaza msamaha. Tangaza msamaha. Na Biblia inasema Musa alipotoka katika ule mlima alibadilika completely. Kuanzia kuongea mpaka sura. Mke wake Sipora alipomuona, sio Musa yule aliyeenda, alikuwa Musa mwingine aliyetoka. Sikiza nikwambie, uko mahali hapa, upo katika mlima wa Mungu. Leo hii Mungu anataka uvue viatu vyako, uvue makovu yako, uvue hasira yako, uvue kinyongo chako, uvue yote uliotendewa, usiyakumbuke. Na baada ya hapo, kwa sababu Mungu yupo kutuhudumia, kuna mtu mpya leo atageuka mahali hapa. Atakapotoka ndani ya hili kanisa, hatokuwa yule aliyeingia, atakuwa mtu mwenye moyo wa msamaha ndani yake. Aje mtu na kisasi kiasi gani, utamwangalia utasema, Mungu msamehe, kwa sababu alijui alitendalo. Ushawahi kuonaga na mtu anatembea na visasi, umepanda naye basi, umemkanyaga kidogo tu, cha kwanza huo usonyo lake hukuona watu wengine. Ukianza kuona mtu namna hiyo, ndani yake kuna memory ya mabaya inazunguka. Kwa hiyo mtu ukifanya kidogo inalipuka mule ndani. Lakini mtu aliyejaa amani amemkanyaga, ndo kwanza utaambia usihofu, tupo katika usafiri wa daradara. Kuna siku Mungu atatupa magari yetu, tutakanyagana. Ubarikiwe. Ni watu wawili tofauti, mpo ndani ya basili moja. Huyu kwa nini atoe hasira? Huyu kwa nini atoe upendo? Kuna kitu kiko ndani kina trigger vitu, kumbukumbu za nyuma ya vitu ulivyofanyiwa. Usipobadilishwa utarudi Misri kuwaokoa ndugu zako, utashindwa kuwaokoa. Kwa sababu wale ndugu zake walikuwa na mioyo migumu. Ndivyo Biblia inavyosema. Kuna muda wakamwambia Musa, hatutaki kutoka, tunabaki hapa hapa. Musa ananiambia Musa, turudishe Misri. Umetutoa Misri tulete jangwani ufanye nini? Tufe. Wewe Musa, tutaki uwe kiongozi wetu. Musa kama asingebadilishwa moyo, ilikuwa anawatandika wote, anawaua. Alafu mwisho wa siku hakuna taifa la Israeli. Kwa sababu Musa wote amefanya nini? Ameoa. Ameoa kwa sababu gani? Hasira, kinyongo. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka.
Nimuone, nataka, nataka nimwone ye, nataka nimwone Nataka nimwone, oh, nataka nimwone, oh, nataka nimwone, ye, nataka no, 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 no.
Kaa tu hapo hapo, usisimame. Kaa tu.
Nataka nimwone, ye, nataka ni leo, nataka
Nataka
nione, nataka nimwone ye, nataka ye, nimwone Yesu.
vyote vinafanyika ndani ya moyo wa mwanadamu. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndani ya huo moyo zinatoka chemchemu za uzima. Kama hakuna uzima, kuna chemchemu nyingine itatoka. Kuna chemchemu ya mauti itatoka ndani ya huo moyo. Na kwa sababu hiyo Mungu anajua nisipodili na moyo wako hautaweza kusamehe. Na kwa sababu utashindwa kusamehe, kuna sehemu utashindwa kusogea. Na kwa sababu hiyo Mungu anasema linda, linda, linda. Sio mali, sio afya, linda huo moyo. Na only way to protect your heart is to let them go. Ni kuachilia hivyo vitu vitoke. Ni kuachilia hao watu watoke. Ni kuachilia hiyo hasira itoke. Ni kuachilia manunguniko yatoke. Otherwise utakachokuwa unakitoka kitareflect kitu ambacho kiko ndani yako. Utakuwa na hasira ambazo hujui hizi hasira zimetokea wapi. Utakuwa una chuki hujui chuki imetokea wapi. Unajiuliza imekuwaje kwaje? Ni kwa sababu kuna vitu ndani yako vinazaliwa kila siku. Kuna watu ukiwaona hasira inapanda. Wengine ni watoto wenu umewazaa lakini hautamani kuwaona hao watoto. Sio wewe, moyo umeshaguswa. Na kwa sababu moyo umeguswa unazalisha vitu ambavyo viko ndani yake. Mungu alijua iko kitu. Akasema no, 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 no. Ingawa Sauli nimemuita, kitu cha kwanza natakiwa nibadilishe moyo wake. Biblia inasema akaubadilisha moyo wa Sauli. Hakuwa Sauli yule yule. Sauli alipogeuka kuachana na Samuel, moyo wake ulibadilishwa, akawa mtu mwingine. Sio kwamba alifanyiwa operation, ila Mungu aliutoa moyo wa unyonge, aliutoa moyo wa hasira, akaweka moyo wake ndani. Means inawezekana kwa maneno ninayoongea moyo wako leo ukabadilishwa. Moyo usiokuwa na hali ya kusamehe ukabadilishwa, ukawa moyo mwingine ambao utaweza kusamehe. Mungu anachokitaka utii, useme Mungu, leo kwa akili zangu siwezi, nahitaji msaada wako. Nimejaribu kumsamehe baba yangu nimeshindwa. Nimejaribu kumsamehe mume wangu nimeshindwa. Nimejaribu kumsamehe mke wangu nimeshindwa. Nimejaribu kuwasamehe watoto wangu nimeshindwa. Nimejaribu kumsamehe mama yangu nimeshindwa. Ni kwa sababu moyo wangu sio moyo wako wewe Mungu. Leo nahitaji ubadilishwe. Ngoja nikwambie, kuna mema yanakusubiria. Kuna sikukuu jangwani inakusubiria. Kuna vyema vingi vinakusubiria, lakini vinakusubiria ufanye maamuzi siku ya leo. Naomba na makundi mawili. Kundi la kwanza, unajijua uko hapa, sababu ishu ya moyo ni ishu ya Mungu, na hujampa Mungu maisha yako, maana yake hujaokoka. Na unasema Mungu, mimi nawezaje kuacha hizi hasira, nawezaje? Huwezi kwa akili zako. Paulo anasema ni neema, neema. Kwa cha kwanza umkiri Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili umruhusu sasa aurekebishe moyo wako. Tufunge wote macho. Kwa hapa Na unajua hujampa Kristo maisha, nyosha mkono wako. Asante. Tufunge macho tuiname. Sio muda wa kuangalia nani ananyosha. Hujaokoka wewe nyosha. Umeokoka tulia. Nyosha juu tena zaidi. Amina. Naona kuna mikono ya kutosha mitano, sita. Mwingine, nyanyuka hapo ulipo, simama tu. Hapo hapo ulipo. Simama. Kama hujampa Yesu maisha yako. Usiogope. Wote tulianza kama wewe. Asante Yesu. Asante Yesu. Mwingine, mnaweza mkasogea huku mbele. Wapeni nafasi wapite. Karibu.
Nataka nimwone Yesu,
Karibu. Tumshangilie Yesu kwa ajili yao. Wengine unataka kumpa Yesu maisha. Peke yako hautaweza. Peke yako hautaweza. Peke yako hautaweza. Kabla hajabadilisha, mkubali kwanza afanyike kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo ataweza. Wote tufuatishe hii sala na nyinyi wa mbele. Semeni, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi mwenye dhambi, leo nimeamua kwa akili zangu kuachana na mambo mabaya na kufuata wewe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo na kuruhusu uingie ndani yangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wangu, uwe mchungaji wangu, uniongoze nifike mwisho salama. Na mruhusu Roho Mtakatifu wako aingie ndani yangu, anisaidie, awe msaada wangu, akinifundisha na kunielekeza. Kuanzia sasa mimi ni mtoto wako, nimeokoka, nimeokoka kwa jina la Yesu. Amen. Fungeni macho niombe. Baba, asante kwa ajili ya hao watu sita ambao Mungu leo wamekubali kuyaacha maisha yao na kukufuata wewe. Wamekubali kuokoka, wamekubali kurudi kwako. Mungu, ninawafunika kwa mbawa zako. Mkono wako na mbawa zako ziende juu yao. Baba, ukawalinde, ukawasimamie, wakaongozwe na wewe, wakaongozwe na wewe. Ukawasimamie wanapotoka mahali hapa, wakakue katika kulijua neno lako, wakakue katika kukupendeza wewe. Ninakataa kurudi nyuma kwao kwa namna yoyote. Ninakataa shetani kurudi kwao kwa namna yoyote, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naweza kurudi.
nimwone Yesu.
Tunaweza tukasimama wote sasa.
Nataka nikuone, nataka yeye nimwone Yesu. Oh, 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 nimwone. Nataka, nataka Kanyaga patakatifu. Nyosha mikono yako tumwambie Bwana, ninavua viatu nisogee asha yeah. Mahali hapa nikanyaga patakatifu. Yeah, ninavua viatu vyangu nisogee. Yeah, mahali nikanyaga patakatifu. Isitokea bila uwepo wako Mungu, nisiende mbali nawe, unijaze na Roho wako, nipake mafuta yako Mungu, nisiende mbali nawe, nisitoke hapa, nisitoke bila uwepo wako. Oh, na. Hey, unijaze, unijaze na Roho, nipake mafuta yako. Wow. Yeah, nisitoke hapa, bila nisiende. Ayayaya, unijaze, unijaze na Roho, nipake mafuta. Oh, rata parada garada da barada. Yeah, nisitoke hapa bila uwepo. Oh, yeah, unijaze. Oh, na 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 na.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Sema, Baba nisaidie niweze kusamehe. Baba nisaidie niweze kusamehe. Wewe sema tu hayo maneno, Baba nisaidie niweze kusamehe. Baba niumbie moyo mpya ndani yangu wa kusamehe. Tamka hayo maneno, Baba niumbie moyo mpya ndani yangu nisamehe. Baba niumbie moyo mpya ndani yangu niweze kusamehe. Baba niumbie moyo mpya ndani wangu niweze kusamehe. Baba niumbie moyo mpya. Ondoa huu moyo ulioshikamana. Nahitaji moyo mpya. Nahitaji moyo mpya. Nahitaji moyo mpya. Fungua kinywa chako. Wewe sema, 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 sema. Tamka haya maneno, tamka haya maneno. Wewe sema tu, Baba niumbie moyo mpya, niumbie moyo mpya. Nahitaji kusamehe, nahitaji kusamehe. Nahitaji kuachilia. Nahitaji kuachilia. Nahitaji kuachilia. Nahitaji kuachilia. Niumbie huu moyo, niumbie huu moyo. Niumbie huu moyo, niumbie huu moyo. Ushike moyo wako usemeshe. Waambie wewe moyo, leo unabadilishwa, leo unabadilishwa, leo unabadilishwa, leo unabadilishwa. Hasira zinaondoka, chuki zinaondoka, manunguniko yanaondoka, kila aina ya uchafu unaachia. Semesha moyo wako, semesha moyo wako. Ukiona unatoa machozi yaachilie. Semesha moyo wako, semesha moyo wako, semesha moyo wako, semesha moyo wako.
Semesha moyo, semesha moyo, semesha moyo.
Semesha moyo, ruhusu hiyo sumu iliyo ndani itoke. Ruhusu hayo machozi yatoke. Ruhusu hayo machozi yatoke. Ruhusu hayo machozi yatoke. Release moyo wako mbele za Bwana. Release moyo wako mbele za Bwana. Maana ni yeye ambaye anaona ndani, ni yeye ambaye anaona sirini, ni yeye ambaye anaweza kukusaidia, ni yeye ambaye anaweza kukusaidia. Litie jina lake, litie jina lake. Mwambie Bwana, siwezi, nisaidie, siwezi, nisaidie. Peleleza ndani ya moyo wangu. Inawezekana nilidhani nimesamehe, inawezekana nilidhani nimeachia, lakini ndani ipo sumu, ndani ipo sumu. Mwambie Bwana, peleleza moyo wangu, peleleza moyo wangu, peleleza moyo wangu, peleleza moyo wangu. Vilivyo ndani leo vitoke, hii heaviness itoke, hii heaviness ibasti. Maana wengine vifua vimejaa, vifua vimejaa, vifua vimejaa, vifua vimejaa.
Yes.
Na muda huu watu wanapita, waliokuumiza wanapita kwenye fahamu yako, wataje mbele zake, wataje mbele zake, wataje mbele zake, wataje mbele zake.
Yes.
Achilia huo moyo mbele za Bwana, apite apeleleze, apite apeleleze iliyo ndani ya nafsi, hayo makovu ambao ulizani umesamehe, ulizani na makovu yamefutika, yapo makovu. Na maana ukikosewa kidogo unawaka, ukikosewa kidogo unalipuka, wanatibua yale makovu. Mwambie Bwana leo, pita ndani kuna yale makovu, pita ndani kuna yale makovu ya abuse, pita ndani kuna yale makovu ya divorce, pita ndani kuna yale makovu ya kubakwa, pita ndani kuna yale makovu ya kudhulumiwa, pita ndani kuna yale makovu ya kuonewa. Rapakanda badabashia erado sekekedia ripanda rabakanda ramania.
Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chochote kilichogandamiza moyo wangu, hasira zilizogandamiza moyo wangu, chuki zilizogandamiza moyo wangu, kila namna ya maumivu yaliyokaa ndani yangu na kuutesa moyo wangu, leo hii kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninayaachilia yote, ninayaachilia yote, ninayavua yote, ninayatoa yote, ninatoa hao watu walioniumiza, ninawaachilia leo kwa majina yao, ninawaachilia leo. Kila mmoja aliyehusika kuniumiza tangu nikiwa mtoto mpaka utu uzima, ninatangaza msamaha juu yao, ninatangaza msamaha juu yao, ninatangaza msamaha juu yao, ninatangaza msamaha juu yao, ninatangaza msamaha juu yako. Wewe baba uliyeniumiza, wewe mama uliyeniumiza, wewe kaka uliyeniumiza, wewe mjomba uliyeniumiza, wewe shangazi uliyeniumiza, kwa majina yenu natangaza msamaha, natangaza msamaha, natangaza msamaha. Ninawaachilia ndani ya moyo wangu. Wewe mfanyakazi mwenzangu, wewe mfanyabiashara mwenzangu, nimekusamehe, nimekusamehe, ninakuondoa ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu. Sema yeyote niliyesababisha ama kumuumiza, na yeye namsamehe, na yeye namsamehe. Kwa namna yoyote niliyotumika kuwaumiza wengine, kuwaumiza wengine, aidha kwa kujua ama kutokujua, mimi natangaza msamaha juu yao. Siku ya leo, Mungu badilisha moyo wangu, niwe na moyo mpya, moyo wa kukupenda wewe, moyo wa kusamehe, moyo wa kuwajali wengine. Huo moyo utengenezeke, huo moyo utengenezeke. Moyo umbika upya, moyo umbika upya. Na ruhusu Roho Mtakatifu utengeneze moyo wangu. Tengeneza moyo wangu, tengeneza moyo wangu, badilisha moyo wangu. Kila uzito ambao ninao uachie.
Uachie, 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 uondoke ndani yangu. Huu moyo uondoke ndani yangu. Moyo wa jiwe uondoke ndani yangu. Moyo wa nyama uingie ndani yangu. Roho Mtakatifu, tengeneza moyo wangu. Tengeneza moyo wangu. Sasa hivi tengeneza moyo wangu. Funga macho yako. Baba, watoto wako wameomba. Ni muda wewe kubadilisha mioyo yao. Wako ambao hawawezi kuacha bila msaada wako. Wako ambao hawawezi kubadilika bila msaada wako. Kwa hizi dakika chache, ndani ya hiyo mioyo ibadilike. Ninakuruhusu upite, upite katikati yao. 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 Wenye makovu ya vitu walivyofanyiwa, huo moyo unabadilishwa sasa. Watu ambao walibakwa wakiwa watoto, walifanyiwa vitendo vya aibu na ndugu zao, na imekuwa kama siri kwenye maisha yao. Hajawahi kumwambia mtu. Kila siku akimwona anahuzunika. Kila siku akimwona aliyemfanyia analia. Kila siku anatamani mabaya kwake. Baba, kwa aina ya watu hao waliofanyiwa, wako wa kiume na kike ambao wamefanyiwa hivi vitendo, wamefanyiwa hivi vitendo. Baba, yeyote ambaye yuko mahali hapa, moyo wake ninaubadilisha sasa. Huo moyo unabadilika sasa. Huo moyo unabadilika sasa. Ninaondoa huo moyo sasa hivi, na ninaruhusu moyo mpya uingie ndani yao sasa hivi. Ninaruhusu ya nguvu ingie sasa hivi. Wanabadilishwa. Wenye maumivu ambayo wanashindwa kushika. Wengine wameapa wakasema, sitokaa kuwa na mwanaume tena, sitokaa kuwa na mwanamke tena, sitokaa kutamani ndoa tena. Ni kwa sababu ya maumivu waliokuwa nayo. Na kwa sababu hiyo wanakuja watu walio sahihi wanashindwa kuwapokea. Ni kwa sababu mioyo imejaa, mioyo imekamatika. Baba, hiyo mioyo iachie sasa hivi. Mioyo mpya ingie. Moyo ubadilishwe. Moyo ubadilishwe. Kila aina ya aibu wanazotembea nazo, hizo kumbukumbu nazifuta. Hizo kumbukumbu nazifuta. Hizo kumbukumbu nazifuta. Mioyo mipya inaingia ndani yao. Hayo machozi unayosikia ni moyo unaondolewa na moyo mpya unaingia ndani yako. Moyo mpya unaingia ndani yako. Baba, badilisha hiyo mioyo katikati yetu. Baba, mioyo yetu ibadilishwe. Tuwe watu wengine. Tuwe watu wapya mahali hapa. Tunapotoka mahali hapa tubadilishwe. Tunapotoka mahali hapa tubadilishwe. Roho Mtakatifu kwenye kila kichwa cha mtoto wako mahali hapa, ninakuruhusu uweke makao. Ingia ndani ya hiyo mioyo. Ingia ndani ya hiyo mioyo. Wako ambao wameharibiwa kazini, wameraruriwa kazini, wamedhulumiwa haki zao, wanatembea na hayo maumivu. Hiyo mioyo inabadilishwa. Hiyo mioyo inabadilishwa. Hiyo mioyo inabadilishwa. Hiyo mioyo inajengwa upya. Inaondolewa, inaondolewa. Inawekwa mioyo mingine. Inawekwa mioyo mingine ndani yao. Serabatia kendaramandila masio shebrabakoya badibadiadia. Kumbukumbu za zamani zinaondolewa. Kumbukumbu za mabaya zinaondolewa. Kumbukumbu za kufanyiwa vitendo vibaya zinaondolewa. Hilo faili linachomwa moto. Hilo faili linaondolewa. Hilo faili linachomolewa. Hizo kumbukumbu zinaondolewa. Hautakasirika ukimuona. Hautanuna ukimuona. Hautasikia uchungu ukimuona, kwa sababu kumbukumbu zinaondolewa. Na mimi ninazifuta hizo kumbukumbu. Nazifuta hizo kumbukumbu. Na upasua huo moyo. Na upasua huo moyo. Hizo kumbukumbu zinaondolewa. Hizo kumbukumbu zinaondolewa. Hizo kumbukumbu zinaondolewa. Moyo mpya unaingia ndani yako. Moyo mpya unaingia ndani yako. Moyo mpya Unaingia ndani yako, kuna kitu kipya kinajengeka, kuna jambo jipya linatendeka. Huo moyo wako unabadilishwa, huo moyo wako unabadilishwa, unawekwa moyo mwingine, unawekwa moyo mwingine, unawekwa moyo mwingine. Baba, asante kwa sababu imekuwa. Asante kwa sababu tunaondoka hapa sio wale tulioingia. Tunaondoka tukiwa watu wapya. Tunaondoka tukiwa hatujashikilia ndugu zetu. Tunaondoka tukiwa tumewaachilia ndugu zetu wote waliotukosea. Baba, tengeneza jambo jipya. Tukiwaona tuwapende, tukiwaona tuwasaidie. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.